Juu, wewe ni mtakatifu na utabaki kuwa mtakatifu. Baba, asante kwa siku ya leo tena kupata nafasi hii. Mungu, umetuneemisha jinsi tulivyo. Asante kwa kutupa afya, asante kwa kutupa amani, asante kwa kutupa furaha, asante kwa kutupa ulinzi. Acha jina lako litukuke. Wewe utabaki kuwa mwaminifu na sifa zetu zote zinarudi kwako, kwa sababu umetuumba tukuabudu. Asante mchana wa leo na uacha mikononi mwako. Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba tumefika mwaka mpya. Mwambie tumefika mwaka mpya. Na kama utasimama mkumbatie, mwambie asante kwa Mungu. Haleluya. Simama msalimie, ni kwa neema ya Mungu. Msalimie tu, mwambie Mungu ametenda, ndio maana tuko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tariki 31 kuna watu ambao walifika hiyo tarehe wakaandaa kwamba tutasherekea kesho tariki 1. Kufika usiku wale watu wakatoweka. Kuna wale ambao wameamkia tariki 1 wakaandaa ili wapate kwenda makazini tariki 2. Ilipofika usiku nao wakaondoka. Kuna wale waliandaa kwamba tutaona siku ya kesho tariki 3, nao wakaondoka. Kuna watu ambao walikuwa jana tariki 3 kutegemea kupata siku ya leo, hatuna nao. Lakini wewe Mungu amekuweka. Sema asante kwa Bwana. Leo asubuhi nilifungua page yangu ya Facebook, nikakuta kijana alikuwa akipanda kwenye madhabahu akiimba, hata mtoto mdogo lazima acheze. Tumeishi naye kule Kenya, wakaenda Marekani. Huyu kijana alikuwa anaitwa Alidozi. Majuzi walipiga concert. Wakati nimefungua mtandao nikakuta eti amefariki usiku wa leo. Yawezekana ni mpango wa Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Sherehe yake ya mwisho imekuwa tariki 1 2026. Alafu wewe Mungu amekuweka mpaka ufike leo. Lazima umshukuru Mungu.
Amen.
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 Najua leo kila mtu yuko hapa tumejawa mioyo ya shukrani kwa kufika mwaka huu, na tumeanza mwaka huu, lazima tuanze na Bwana.
Amen.
Na kama tutaanza na Bwana, lazima tuache. Waingereza wanasema forget. Tuache yaliyopita, tufanye yale ambayo tunatazamia. Na yale ambayo tunatazamia, nataka nikuhimize kwamba kama wewe ni mwimbaji, imba kama hautawahi kuimba.
Yes.
Kwa sababu haujui siku gani utaondoka. Kama wewe ni mhubiri, hubiri. Kama wewe unacheza, cheza. Labda watu watabaki wakiwa wanakutazama, wakikukumbuka jinsi unacheza kwa mtandao wa TikTok. Cheza tu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ukiondoka watu watakuwa wakichukua ule ma video mdogo mdogo wakaweka, hey, Mungu. Hey, dunia ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapofika wakati huu lazima tufurahi, na najua kila mmoja anafurahi, kwa sababu kama tumefika hapa sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu.
Amen.
Ni mengi ambayo tumepitia, ni mengi ambayo yametukwaza, ni mengi ambayo tumeona kwamba yamekuwa magumu katika maisha yetu, ni mengi ambayo tumezingiziwa, ni mengi ambayo tumeyapokea, na ni mengi ambayo tumeyashinda. Kuna watu wamelia, lakini Mungu amewatuliza wakaanza kucheka.
Amen. Kwa hiyo sio hekima zetu ndiyo maana tumefika hivi, bali ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu mkono wa Mungu umekubeba hapo ulipo. Mkono wa Mungu umekukumbatia, ndiyo maana uko katika ulinzi tosha. Na tumepitia mengi mengi ya kuvunja moyo, mengi ya kukataliwa, lakini Mungu amesema lazima utafika. Na ndiyo maana tuko hapa leo kwa uaminifu kumshukuru Mungu. Mwambie jirani yako nakuja kumshukuru Mungu. Haleluya. Lazima tumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anaenda kutufanyia. Katika kitabu kile cha Maombolezo, katika kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23 kinasema kwamba rehema za Bwana hazikomi, huruma zake hazina mwisho, ni mpya kila siku. Kwa hiyo Mungu ana huruma kila siku. Mungu ana rehema kila siku. Yeye anaturehemu na anatuhurumia na anatufanya na anatukumbatia. Ndiyo maana tuko jinsi tulivyo. Kila mmoja hapa akihesabiliwa makosa yenye amefanya kuanza mwezi wa kwanza mpaka wa 12 mwaka jana, ukiambiwa hiyo story vile amefanya, utaenda kukuta kwamba afadhali mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumebebwa na mkono wa Bwana. Ndio maana Maombolezo, katika kitabu hicho cha Maombolezo nasema rehema za Bwana hazikomi, haziishi, huruma zake hazina mwisho, ni mpya kila siku. Kwa hiyo unapoamka lazima umshukuru, unapoamka lazima ukubali kwamba rehema zake ndizo zimenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasherekea huruma hizo mpya za Mungu ambazo ametupa, ambazo ni rehema zake, ambazo ameturehemu sisi hatungeliweza kurehemika, lakini anaendelea kuturehemu. Nataka nichangie na wewe maneno 7 kwa kifupi, kwa dakika fupi sana, ili nipate kukujenga. Haleluya. Jambo la kwanza, nataka umshukuru Mungu au tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuvusha mwaka kwa pamoja. Haleluya. Tumekuwa katika jengo hili sasa hivi tangia tuanze kanisa hili ni miaka 3. Mungu hajachukua hata mtu wetu hata mmoja.
Amen.
Hakuna matatizo ambayo hata mtu wetu mmoja amepata, isipokuwa ni matatizo ya kawaida yanakuja na yanaondoka. Ni lazima tumshukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka. Mwaka uliopita ulikuwa na changamoto zake na umekuwa na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walipokea baraka mwaka jana? Wapo wengi ambao wamepokea baraka mwaka jana. Amen. Kuna wale wamepata vitambulisho vya kuendesha gari. Kuna wale ambao wamebarikiwa wamepata makazi. Kuna wale wamebarikiwa wamepata watoto. Kuna wale wamebarikiwa wamepokea mimba. Kuna wale wamebarikiwa wameoa. Amen. Hizi ni baraka ambazo tumebarikiwa na ni lazima tumshukuru Mungu. Amen. Japokuwa tulikuwa na changamoto, lakini hizo changamoto hazina nafasi kwa siku ya leo, tuziache kabisa. Ndiyo maana Paulo anasema kwamba ya kale yamepita, sasa tujenge mapya. Amen. Mwaka jana kuna milango ambayo Mungu ametufungulia. Kuna hatari ambazo Mungu ametuepusha nazo. Yawezekana wakati nilikuwa nikiwa hapo na mtu anakuja anashukuru Mungu, anasema nilikuwa nikitembeza gari nikataka kugongwa, nikaepuka, nikafanya hivi nikafanya hivi, lakini nashangaa wale watu hawako hapa leo. Halo. Mungu ametuepusha na mahatari. Kuna magonjwa ambayo yametokea katika mioyo yetu, miili yetu, Nitaenda kwa ibada namna gani? Nitahudumia watoto wangu namna gani na maumivu niliyo nayo? Lakini unapofika leo unatokwa na jasho, sema Mungu amekusaidia. Haleluya. Ukifika hospitalini leo utakuta watu wako hoi, wanasema heri ningeliondoka katika hii dunia na maumivu yote. Lakini Mungu amekupa nafasi na amekuepusha na vitu vingi. Kuna machozi ya watu ambao walilia mwaka jana, miaka iliyopita, lakini Mungu aliyavuta, wanabaki wakicheka. Na ndio unaona ukiangalia watu wa Mungu nyuso zinameremeta meremeta, kwa sababu Mungu alivuta yale machozi. Tumebaki watu wa kucheka, watu wa kujisikia kwamba tuna amani, tuna furaha. Amen. Pia Mungu ameondoa magonjwa ndani ya mioyo yetu. Pia kuna safari ambazo tulitembea ambazo za kutisha, lakini Mungu alitulinda na akatuwezesha kufika hapa tulipo. Kuna mapito yaliyovunja mioyo, kuna mapito ambayo yalitaka kuturudisha nyuma kihuduma, hayakutaka kwamba tupige hatua, lakini Mungu ameyaepusha yale mapito yote, yamepita na tunaendelea mpaka leo. Na sasa leo tuseme kwamba leo tumesema kama Samueli. Unajua kisi Samueli alisema, nitaomba mtu mmoja achukue maike atusomee neno la Mungu. Nitaomba mtu mmoja afungue kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa 12. Tusikie jinsi Samueli alivyokuwa anamtukuza Mungu na mwishowe akasema neno moja tu ambalo hili neno huwa linanifariji sana. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 12. Soma kwa sauti tusikie.
Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 7 mstari wa 12, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndipo Samueli akatoa jiwe
Ndipo Samueli akatwaa jiwe akalisimamisha
na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni,
katikati ya mipaka ya nchi mbili,
akaliita jina lake Ebenezeri,
akaliita jina lake Ebenezeri, akasema
akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Amen.
hata sasa Bwana ametusaidia. Amen. Sema hata sasa Bwana ametusaidia na sisi. Chukua jiwe weka katikati ya 2025 na 2026. Sema hata Bwana ametusaidia. Sio kwa sababu ya neema sisi tunajua, bali ni kwa sababu Mungu ametupea. Ni kitu gani ambacho umekiweka kitakachomtukuza Mungu? Je, una jiwe kama Samueli? Utaweka nini ili Mungu atukuke? Kwa sababu hilo jiwe lilipowekwa, unaweza kuendelea hapo chini mama, unaweza ukaendelea usikie jinsi jiwe lilifanya miujiza, kwa sababu kama ulilia utavutwa machozi.
13 inasema, hivyo Wafilisti walishindwa,
Yes. Wafilisti wakashindwa, wale waliokuwa wakipigana
wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli.
wasiingie ndani ya mipaka. Na sisi tunasema shetani asiingie ndani ya mipaka yetu na imani yetu.
Amen. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli.
Na mkono wa Bwana ulikuwa juu, akitaka kusimama anapigwa kofi pa. Haleluya. Mkono wa Bwana ulikuwa ukiwagonga, akitaka kuinuka anampiga na anakufa. Wakati Samueli anatawala, kwa sababu alikuwa mtumishi. Endelea.
14 nasema, nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli.
Yes. Amen. Kaa chini.
Toke asante.
Haleluya. Baraka zote walikuwa wamenyang'anya wa Misri kwa wana wa Israeli kupitia lile jiwe ambalo Samueli alishukuru Mungu, miji yote ikarudi kwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi.
Na wewe umechukuliwa nini? Ukisema Mungu na mimi naweka agano leo, baraka zako zote zitarudi.
Amen. Amen.
Amen. Tumshukuru Mungu kwa sababu ametuosha.
Amen.
Jambo la pili, tumshukuru Mungu kwa uhai ambao ametupa.
Amen.
Ametupa afya, ametupa amani. Wengi walitamani kuona mwaka huu na walikuwa wanafurahia. Yawezekana walikuwa wamepangilia mipango ambayo wewe haujapangilia. Yawezekana walikuwa na biashara kubwa kubwa, yawezekana walikuwa na magorofa, walikuwa na magari za kifahari, lakini hawakupata nafasi ya kuweza kuendelea kuona mwaka huu. Kuna wale ambao walipoteza uzima wa milele, kuna wale ambao wamepokea uzima wa milele, na kuna wale bado wanatembea na baraka za Mungu. Tukiwa hapa sisi sote, Mungu anatubeba kwa mkono wake namna hivi, akitembea na sisi kila mahali. Tukitaka kuanguka anatutengeneza. Ina maana anatulea kama mayai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumepewa nafasi nyingine ya kuendelea, sio kwa sababu sisi ni wazuri, sio kwa sababu sisi ni wasomi, sio kwa sababu sisi tuna mali, sio kwa sababu sisi tunajua kuomba, wala sio kwa sababu sisi tunajua kuhubiri, bali Mungu ameona kwamba tuendelee.
Amen.
Ndio maana tuko leo. Kwa hiyo tunasema kwamba Mungu aendelee kutulinda kwa sababu ametupa nafasi tena ya kuendeleza maisha. Kwa hiyo lazima tumshukuru kwa kutupa afya, kwa kutupa uzima ambao tulio nao. Tunaweza tukasema kama vile Daudi alisema katika kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 103 mstari wa 2. Kama uko karibu unaweza kusoma Zaburi 103 mstari ule wa 2.
Tunasoma Zaburi 103 mstari wa 2 nasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana,
Nafsi yangu muhimidi Bwana,
wala usizisahau fadhili zake zote.
Usisahau fadhili zake zote.
Amen.
Haleluya. Tuko hapa kwa sababu nafsi zetu zimekombolewa, na Daudi anatamani kusema kwamba moyo wangu usimsahau Bwana, kwa sababu ukitaka kufanya kitendo chochote lazima kitoke moyoni. Ndio maana Daudi anasema kwamba nafsi yangu, nafsi yangu usisahau fadhili za Bwana. Mungu ndiye amekupa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhai, afya, mali tulizonazo, jinsi tunavyotembea, yote ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Amen.
Na kama umepewa zawadi, lazima ushukuru. Usiwe mtu wa kudharau zawadi. Sisi tumepewa zawadi ya uhai, zawadi ya afya, zawadi ya amani, zawadi ambayo lazima tumshukuru Mungu na tumrudishie Mungu shukrani kwa sababu anatujua. Kwa hiyo wakati wowote unaposimama kwa maombi yako, simama umwambie Mungu, nashukuru kwa uhai umenipa, nashukuru kwa afya ambayo umenipa, nashukuru kwa amani ambayo umenipa.
Amen.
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 Jambo la tatu, lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kanisa letu, kwa ajili ya jamii yetu.
Amen.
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 Mungu ametubariki, tumepata watoto. Ukikuta watu wako nyumbani wanacheka, ukikuta watu wako nyumbani wako na raha, lazima tumshukuru Mungu kwa kutupa familia. Lazima tumshukuru Mungu kwa kutupa kanisa, mahali ambapo tunaenda kupata faraja na tunapata maneno ya Mungu ya kutuhimiza katika safari.
Amen.
Na pia katika jamii Lazima tushukuru Mungu kwa kutuleta sisi sote pamoja kama jamii na kuwa mtu mmoja na kuendelea kusaidiana kimwili hata kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuchukue nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye anatuwezesha. Tunapoendelea kujenga umoja, Mungu ametuweka kwa pamoja kwa kusudi, na ni lazima tutambue shukrani, kumshukuru Mungu. Kuna wale ambao wametoka Burundi, kuna wale wametoka Rwanda, kuna wale wametoka Malawi, kuna wale wametoka Mozambiki, kuna wale wametoka Kenya, kuna wametoka Kongo, wametoka Tanzania. Sisi sote tumeletwa pamoja kuwa jamii moja, na ni lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ukimuuliza kiongozi Vangaste, je, ulikuwa unamjua Pastor Sabuni? Atakwambia hapana. Lakini tukiwa pamoja saa hii tumekuwa familia moja. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutuleta sisi sote kuwa pamoja, na sisi sote ni wana wa Mungu. Lazima tumshukuru Mungu. Jambo la nne, lazima tumshukuru kwa neema ya wokovu, na hili ndilo kuu sana kwetu sisi wa Kristo.
Amen.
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 Lazima tushukuru kwa wokovu, kwa sababu Yesu Kristo ni tumaini letu. Ni tumaini ambalo tumepewa, ambaye alikuja kutukomboa na akatupa uzima wa milele. Lazima tushukuru kwa kupata wokovu. Kama hatukupata wokovu, hatungelikuwa mahali hapa. Kama hatukupata wokovu, hatungelicheza jinsi niliona hapa vijana wamecheza, mpaka sasa hivi nasikia hapa, mpaka sasa hivi kuna joto na kuna aircon. Wamecheza wakacheza wakacheza mpaka aircon zikashindwa, kwa sababu ni vitu vya kawaida, havina uwepo wa Mungu. Amen. Lazima tufurahie wokovu. Lazima tujali wokovu. Lazima tushukuru Mungu kwa kutupa wokovu ambaye ni mwana wake wa pekee. Amen. Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza ile 15 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Mwambie jirani yako, hivi nilivyo ni neema ya Mungu.
Hivyo nilivyo ni neema ya Mungu.
Mwambie asikucheke tu sura yako haiko sawa kama yangu. Mwambie ni neema ya Mungu imenibeba.
Neema ya Mungu.
Na sura yangu ya tafadhali nipigie, Mungu amenibeba. Halo. Haleluya. Paulo anasema kwamba ni kwa neema ndiyo maana tuko hivi tulivyo. Hivyo ulivyotembea kabisa kama mtoto wa mfalme ni neema ya Mungu. Mungu ndiye ametaka. Hata watu waseme hii na hicho nacho kinaendaka hivi. Wewe mwambie ni neema ya Mungu imenibeba. Haleluya. Halo. Hii ndiyo sababu kuu sana ya shukrani yetu leo. Tumshukuru Mungu kwa kutupa wokovu.
Naitwa Sami Boy.
Jambo la tano, lazima tukaribishe mwaka mpya kiimani. Isiwe kimazoea. Tukaribishe tukiwa na imani imesimama. Tukaribishe mwaka mpya kwa amani, kwa imani ya Mungu, kwa imani ya Yesu Kristo ambaye ametupa, ili mwaka huu uwe ukurasa mpya. Mtu anapoanza shamba lake huwa anaanza ka kitu kadogo sana. Ukipiga kule kwetu tulikuwa tunaenda kufyeka, sisi hatukuwa tunalima. Mtu anaenda kuanza shamba, anaanza kufyeka na mpanga mpaka naendelea mpaka kwenye ataenda kuishia kule, tena narudi huku nakuta Kesho yake tena anaenda kuongeza, kesho yake anaenda kuongeza. Ndivyo imani ilivyo, tunakuwa tunaongeza kidogo kidogo. Kwa hiyo tumeanza mwaka mpya, hii ni safari mpya ya kuona utukufu wa Mungu. Mwaka huu lazima tupokee mambo mazito kutoka kwa Mungu.
Amen.
Ikiwa una imani, Mungu atakutendea hapa kwenye ibada hii. Tukitoka hapa utapata miujiza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ni nini kilicho mbele yetu, tumefumbwa macho, lakini kwa imani tuliyo nayo, kwa sababu kwa imani tutaweza, tunajua kwamba tutapata baraka, hata kama tunatembea kama hatuoni, lakini Mungu ana mema ambayo ameandaa mbele yetu, na ninajua kila mtu atayafikia.
Amen.
Waimbaji wameimba hapa kwamba nakaza mwendo ili nifikie mede. Uimbe vizuri kabisa kwamba unakaza mwendo ufikie mede na uifikie. Amen. Isiwe kuimba tu, bali uiweke moyoni. Amen. Waimbaji oye. Ndio waimbaji wanaimbaka zingine nyimbo ambazo wenyewe wako ndani. Lakini nataka niwashauri kwamba tuimbe tukimaanisha, kwa sababu tunahubiri. Usiambie mtu kwamba unafanya hiki alafu wewe unakifanya. Amen. Tukaze mwendo. Paulo anasema tukaze mwendo kwa sababu tuko katika safari ya kutafuta utukufu. Tusiangalie mwanadamu, bali tumtazame yeye aliyetupa uzima. Katika kitabu kile cha Isaya, tusomee kitabu mama, Isaya 43 mstari ule wa 19. Isaya 43 mstari ule wa 19.
Tunasoma katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 9 inasema, na wakusanyike mataifa yote,
Na wakusanyike mataifa yote,
kabila zote wakutanike.
43:19.
Oh, 19.
Yes.
Nataka ni 9, sorry. Tazama nitatenda neno jipya,
Tazama nitatenda neno jipya,
sasa litachipuka.
Sasa litachipuka. Kiswahili kingine, soma hiki Kiswahili hapa. Hii Kiswahili nasema nini? Na hii nasema nini? Amen. Sasa Kiswahili yangu mimi nasema, tazama nitafanya jambo jipya, sasa limetokea. Haleluya.
Amen.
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 Mungu anataka afanye jambo jipya unapoanza mwaka na tayari limetokea kwa yeye kukupa afya. Amen. Mungu anasema nitafanya jambo jipya, na jambo ni tabiri limetokea. Kama unaamini Mungu amekutendea. Wangapi wamepigwa na mawimbi barabarani? Nataka kwenda gari na yumba hiyo. Mungu amekutendea ukafika hapa. Na kuna wenye wameanguka nazo huko. Haleluya. Lakini Mungu amekutendea umefika. Washirika wengine walikuwa wanapigia simu, hivi kuko kanisa? Nikasema si kuko kanisa. Eti nigana naamuka saa 7. Halo.
Mvua baba kumvua.
Bwana amechipua jambo jipya leo ndani yako na neno lake linaishi. Hii ndiyo tumaini tuliyo nayo kwamba ametenda na ataendelea kutenda na ataendelea kutenda mpaka jinsi tutakapomaliza mwaka.
Gari takata.
Amen.
Kwa club FM
Sita,
radio kubwa hiyo.
ni wito wangu sasa kwa kanisa na jamii. Tunapoanza mwaka huu lazima tuwe makini. Ikiwa tulikuwa na uregevu mahali fulani kufanya kazi ya Bwana, tukaze sasa kamba ili tufanye kazi sisi sote, twende.
Kwa pamoja tushirikiane. Ukiona mwenzako anataka kuanguka, msimamishe. Huyu ambaye kijana nilisema kwamba alikuwa akipanda kwenye stage, ile ule muonekano tu akipanda kwenye stage kuna concert na ukumbi wote unatulia.
I think it's too long.
Anaposema haleluya, mioyo inajawa furaha.
Alikuwa na upanga.
Lakini amefurahisha watu. Concert yake ya mwisho imekuwa tariki 1. Kufika leo usiku akatoweka. Huyu alikuwa bado kijana. Alafu ukiangalia vijana wako kule hawataki kumtumikia Mungu. Wanasubiri siku ya Mungu ifike ndio twende kanisani. Hawana nafasi ya kutafuta mafunzo ya vijana kwa kanisa. Hawana nafasi ya kukutana ili wamuombe Mungu awajaze baraka. Hawana nafasi ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Tikisa mwenyeko karibu yako, mwambie wewe ni kijana. Muulize tu.
Sioni kijana.
Kule kwa vijana kule, tikise, umuulize kama ni kijana.
Wewe ni
Haleluya. Amekupa majibu?
eti ni mama.
Eh? Haleluya. Kanisa ambalo lina vijana limebarikiwa, na hili kanisa letu limebarikiwa kuwa na vijana.
Amen.
Itakuwa furaha tukiona vijana wakiruka hapa, wakiruka. Ukifika kanisa lenye liko vijana ambao wana Roho Mtakatifu, mpaka watu wanasema hatutaki ibada liishi. Lakini hawa hapa kwetu wanajitahidi, wanajitahidi, tena wanakokotwa, wanarudia nyuma. Mwambie shetani akome, asirudie nyuma, asikurudishe. Hapa kuna malipendo hapa zinaenea watu wote, vijana zimenunuliwa kwa sababu yenu vijana. Najua next Sunday tutakuta hapa kila kijana anakayamba hapa, anapiga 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 kwa kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Kuna kijana alicheza hapa sana, amenibariki sana. Akienda hivi akienda hivyo, ndio tulikuwa tunacheza kule kwetu. Tusiige mifano ya huku. Unaingia kanisani umechoka, unatoka umechoka. Amen. Si unajua hata Roho Mtakatifu wakati unachezea unaimba, hata kama ulikuwa ulishakuwa na uzito mwingi unapunguka. Si umepata afya? Amen. Haleluya. Na kipindi tulikuwa tunafika hapa TMCG ilikuwa inapea kila mtu mzani. Akikupa mzani ina maana anakuambia ujikontrol kula. Ukikula sana watakuweka kwa wheelbarrow, utakuwa unatembezwa kwa wheelbarrow. Haleluya. Vijana mna nguvu na mnastahili kupewa maua yenu. Amen. Na wale ambao hawajampokea Kristo wampokee Kristo. Ndio tutaona kwamba Roho Mtakatifu ameanza kufanya kazi. Amen. Haleluya. Nataka niwatie moyo kwamba tuishi kwa shukrani, tuishi kwa amani, tuishi kwa kuhudumiana, tujenge umoja katika kanisa, katika jamii. Ndipo tutakaposikia kwamba kuna mmoja wetu amekuja, tutaenda kumuona tukiwa na furaha na tunamfutia. Unajua kipindi cha mbele hapa Wakongomani tulikuwa sawa, kanisa nilikuwa nikisikia mtu amekuja tu, vijana wale wasichana wangu walikuwemo, wale walikuwa wanakimbia sana kwenda pale. Kwa sababu ya nini? Wawafundishe jinsi ya kutumia vitu ambavyo viko hapa. Amen. Lakini tulifika mahali fulani ule upendo ukapoa. Sasa hii wageni wanaingia, sijui wanatoka wapi, wanatoka wapi. Hakuna mtu kwenda kuangalia. Unakuta watu wanahangaika. Sisi ni jamii. Sasa nataka tunapomaliza hapa, ukisikia kwamba kumeingia refugee wowote, na wewe kama unajua, kimbia pale uanze Kwa sababu hawajui lugha. Wale watu wa TMCG wataambia mara nyingine wanampea chungu yenye haivishi chakula. Anaenda wao wanajua kusonga, wanasonga bugali, lakini atapewa chungu ya kuchemsha, ya kuchemsha ya wali, anaendana nayo. Lakini wewe uko hapa, Mungu amekuneemisha, mkaribie, mwambie mpendo, hapa tunaishi hivi, hapa tunafanya hiki, hapa tunafanya hiki. Ukitaka kula vyakula vya kwetu kuna soko na hali fulani, ukitaka kwenda huku piga hii namba na Bwana atakubariki. Amen.
Amen.
Vijana wewe, wangapi wako na malicense hapa?
Ndio mpandishe mikono.
Pandisha mikono. Hizo ni baraka Mungu amewapea. Kuna watu wanalia hizo license mamiaka hawana nazo.
Kupandisha.
Halo?
Pandisha unalala.
Hizo gari zenu hizo ziwe zikitembea kutangaza Injili. Amen.
Sasa Kiingereza.
Amen.
Pambana.
Itakuwa aibu kama tutasikia kijana wa kanisa amefungiwa kutokutembeza gari. Wameanza kuangaliana, eh? Sema hiyo pepo ishindwe. Gari zetu ni za watakatifu, lazima zibaki za watakatifu. Watu hawatahangaika kusafirishwa na sisi tuko na magari. Lakini tunapotenda dhambi, license zinafungwa. Amen. Haleluya. Leo nilikuwa natoka mahali nikakuta kijana amesimamishwa na mvua yote na polisi. Aliposimamishwa, na mimi vile nilikuwa nakuja kwa ile njia, na mimi pia nikasimamishwa. Polisi akakuja akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kanisani. Naweza kukupima pombe? Sema hakuna shida. Akapima pombe. Sasa yule kijana mwenye alikuwa mbele yangu ni wetu mweusi, walienda kukuta huku kuna niku airbag, kuna machupa ya pombe yenye imekuwa na yale alikuwa kama walipima, kama wanaonaka machupa, kama wanaonaka ma volume, walimwambia haustahili kutoa hii gari hapa, uitishe mtu mwingine akuja achukue hii gari. Maisha ya kishetani. Kijana ambaye anatumia pombe ashindwe kumtukuza Mungu, huyu hana akili.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu Biblia, tunaona Biblia inasema hivi, yule anayetumia pombe hana akili. Kwa sababu ya nini? Hawezi kuwa na akiba. Ni mtu ambaye anakosea njia ya kwenda kwake kila siku. Yeye kwake ni ananda, lakini unakuta na driver anaenda North Shore. Ni mtu ambaye haweki akiba. Ni mtu ambaye anasikia kiu hata saa 8 za usiku ataamuka tu aenda anatafuta, hata aenda kule kuduka ataenda kugonga hata sehemu ya mafuta ya taa. Nitaipata hapa. Ukiona wa macho mekundu, ni yeye. Ukisikia mtu wa kelele njiani, oh!
Na wavuta bangi wanatia kelele.
Hao wavuta bangi wanakuwa kimya. Haleluya. Najua hapa hakuna hata mtu mmoja mwenye yuko kwa hiyo hali. Amen. Haleluya. Amen. Nataka niwashauri tu tumshukuru Mungu kwa kutupa afya. Ukinywa pombe utasahau hata kwenda kazi, utalala mpaka saa 8, ukiamka hivi nimechelewa kazi. Si ni vya ajabu hivi? Halo. Vijana, mwambie jirani yako, mwambie jikaze.
Hiyo kiu itaisha, jikaze. Ikatae kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Unajua mnasifiwa sana vijana wa hapa kwetu Glory. Nasema wale vijana wanashika vizuri kabisa. Lakini walio nao wanasema unasikia kule watu wanawatapa, lakini wenyewe hapa wanasema eh. Tusimame kwa maombi. Tusimame kwa kusoma neno. Tusimame kwa kushirikiana. Mungu anatafuta watu wa kumtumikia. Joshua aliwaambia wana wa Israeli kwamba mchague leo kama mnataka hiyo miungu yenu. Kama mnataka kulewa, haya mlewe. Lakini mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Ndivyo tunataka na wewe useme leo, namtumikia Bwana kwa sababu Mungu amenilinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kuanza mwaka,
Watakukinga huko nje.
fungua moyo wako, mwalike Roho Mtakatifu akutawale. Kama ulikuwa mbishi sana, sio kupunguza, acha.
Kurudishana nyuma, acha.
Kabisa.
Amen. Kama ulikuwa unakimbia sana, unajua kuna wengine wanakimbia mpaka nasikia roho inauma.
Kuwa mbishi
Kama ulikuwa unakimbia sana, punguza.
Acha.
hauna bifi.
Halo?
Hello.
Hello.
Lazima tutumie wakati, kwa sababu Mungu anataka tumtumikie, na tutamtumikia wakati tuna nguvu. Mara nyingine huwa anasema kwamba tutafika wakati hawa watoto wetu, mtu akishazeeka ama mtu akishakuwa mgonjwa hajitambui, hata mtoto wako atakuvua nguo na anakuogesha na anakuvalisha nguo. Lakini ukiwa mzima hiyo haiwezi kutokea. Utasikia watu wanasema ni laana, ni laana, ni laana, lakini ikitokea atakuogesha na atakuvalisha nguo. Kabla huo muda haujafika, lazima umkubali Kristo,
Amen.
ndipo utakuwa na amani.
Amen.
Kuna wale ambao walikuwa na miguu jana, lakini ukifika leo walishakuwa na mguu mmoja, lakini wewe bado unatembea unadunda dunda. Sema asante kwa Mungu kwa kukupa afya.
Asante.
Nitasema simama. Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako.
Paza sauti yako ukimwambia Mungu asante kwa kunipa uzima huu. Asante kwa kunivusha mwaka. Asante kwa kunipa mwanzo mpya wa mwaka. Sasa naomba Mungu unijaze neema, nijaze amani, nijaze afya, nijaze furaha, nijaze upendo, ili nipate kutembea sawasawa na wewe, kama vile Samueli alipoweka jiwe na mimi naweka jiwe. Hakuna mipaka ambayo itarukwa. Haleluya.
Amen.
Paza sauti yako tumshukuru Mungu kwa maombi. Baba, asante Mungu wetu kwa kutupa afya, asante kwa kutupa uzima, asante kwa kutupa furaha, asante kwa kutupa amani, asante kwa kutupa wakati huu ambao tulionao. Tazama Mungu, tumetoka mwaka mzima na sasa tumeingia mwaka mwingine. Baba, tunaomba shukurani zetu ni kwamba zikufikie kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Acha Mungu tusimame sisi na watoto wetu, tusimame sisi na ndugu zetu, tusimame sisi na kanisa, tusimame sisi na jamii yetu, tusimame na wapendwa wote. Baba, asante, asante kwa neema kubwa ambayo umetupa wokovu, ambayo umeleta mwanao Yesu Kristo kuja kufa kwa sababu yetu, ili tupate wokovu, ili tupate amani, ili tupate furaha, ili tupate uzima wa milele. Mungu, jina lako lishukuriwe. Asante kwa kuwa wewe ni Baba. Tukiwa mbele hapa tunashukuru kwa sababu umetuwezesha, tunashukuru kwa sababu umetupa baraka zote. Nasi tunasema matatizo yote tumekuwa nayo mwaka jana tunaikemea kwa jina la Yesu, Pate kutufuata tena. Acha neema yako tufuate, acha miujiza yako tufuate, acha uponyaji wako tufuate, acha neema yako Mungu iambatane nasi kama vile wingu la Roho Mtakatifu lilipoambatana na wana wa Israeli, ndipo tunataka uambatane nasi mwaka huu. Asante Jehova, asante Jehova. Baba, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele yote. Kwa Yesu tukiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Karibu.
Makofi makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani nisikie makofi ya wakina mama. Makofi yenu. Makofi ya mabinti wetu. Mtoto kwa vijana sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kweli vijana wana nguvu. Wana nguvu. Mara nyingi sisi wabinti tunapiga makofi tukiangalia hata vidole. Haleluya! Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaingia muda mwingine wa kuweza kutoa ushuhuda kwa Mungu kwa yale mambo ambayo Mungu ametutendea. Sasa kulingana na muda huu tutaweka vyombo viwili hapa. Tutaweka chombo cha sadaka upande na chombo cha shukrani upande. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na watu mnajiandaa kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nani wa kwanza? Nani wa kwanza? Nani wa kwanza kumwaibisha shetani? Amen.
Ninakushukuru.
Tunaenda na sadaka vyote pamoja.
Ninakushukuru Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nasimama kumshukuru Mungu ni mwema kwa sababu kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Endelea kushukuru Mungu alivyotulinda kuanzia mwaka jana.
Mwezi wa kwanza kufika tena mwaka huu, mwezi wa kwanza leo tarehe 4, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama alivyotoka kusema kweli mhubiri wetu, ni neema ya Mungu. Wengi wamebadilisha majina, mimi ni nani? Watoto wangu ni wanani? Ni kazi tu ya mikono yake. Acha nimrudishie tu sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikiangalia yaliyopita mwaka jana, aliyopitia mke wa kaka yangu, aliyopitia wazazi wangu, watoto wangu, jinsi walivyopitia, mimi mwenyewe, lakini Mungu ametulinda sote, familia mzima tuko wazima kwa sasa. Sifa na utukufu zimrudilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Nitaimba tu kidogo hata kama
Why is too bright?
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru Mungu wangu. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru
Kwa kutufikisha pamoja na familia nzima, kwa sababu sio rahisi na sio jambo la kawaida kuiona mwaka mpya. Ni wengi sana walitamani kama gisi pastor alivyosema waione tariki kama ya leo ya tariki 4, lakini hawakufikia. Namshukuru Mungu sana kwa maana mwaka uliisha, niko kwenye maombi. Kuna wengi ambao mwaka uliwaishia wako kwenye baa, wako kwenye mabwate, wanakunywa pombe sana, lakini mimi mwaka uliniishia, niko kwenye maombi.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu pia kwa gisi amenivusha salama na afya, amemvusha mume wangu salama na afya, amevusha watoto wangu salama na afya, amevusha wazazi wangu salama na afya njema, na
Amen.
Amen.
wandugu zangu wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Swali ni kwako, je, uliza mwenzako, umevuka na chako?
Umevuka na chako.
Umevuka na chako.
Na Mungu awabariki.
Umevuka na chako.
Amen.
Umevuka na chako.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Poa ba.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naendelea kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Jana nilimshukuru, lakini niliona hapana, ile ilikuwa shukrani yangu kipekee. Lakini leo sasa ninakuja kwa familia mzima yangu.
Amen.
Ninakuja kushukuru Mungu, yaani tulianza mwezi wa kwanza mpaka tukafika muda huu wa siku tarehe 4 mwezi tena wa mwezi wa kwanza.
Ndio. Amen.
Hatuyalazwa, hatuyakufa mtu.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu sana juu kuna mafamilia wanahesabu hata 4 hata 5 watu waliotoweka. Lakini sie Mungu alitusaidia mpaka tukavuka mwaka.
Mm. Amen.
Ninaendelea kumshukuru Mungu, mtoto wa kaka yangu, ijapokuwa iko katika maumivu, lakini hatukuwa tunatarajia anaweza fika hizi tarehe. Lakini kwa leo tunamshukuru Mungu, yuko leo iko sawa, kesho iko vibaya, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kingaliki anachunga uhai wake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumshukuru Mungu kulala na kuamka. Jamani, tukienda hospitali sasa hivi, yani unaweza toka na machozi.
Mm. Ndio.
Yani ni sijui magonjwa, kila mtu uko na ugonjwa, unaweza kuingia humu unaangalia, unaweza kuingia, hauwezi kulala hata kunyumba. Unaweza tafakari sana makuu Mungu anakufanyia. Ukiingia ukikucha tuko sawa, ukiingia ukikucha, lakini wenzetu kuko wengine wanatamani hata kufumbua macho hivi waone mapambazuko, lakini hawapati. Hata kutikisa viungo, wengine wako katika vitanda vya magonjwa. Lakini siye, japokuwa tunasikia maumivu, lakini Mungu anatupa afya, tunatembea, tunaenda huko na huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Asifiwe.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningependa kumshukuru Mungu sana sana na zaidi kwa sababu ni mengi ambayo amenitendea, ya kuanzia Vyangu mimi mwenyewe, maisha yangu, Mungu alinionekania, Mungu alinilinda, alinishikilia, aliniongoza kwa kila jambo lolote, japokuwa kuna misukosuko hapa na pale, lakini Mungu hakuniachililia kamwe.
Mm. Amen.
Alinilinda pamoja na watoto wangu kwa mwaka wote mzima. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Shukuru tena kwa ajili ya maisha ya mtoto wangu Sara kwenye yeko miaka yote yeko kule peke yake.
Mm.
Kuishi peke yake bila wazazi kwa kweli ni jambo lenye kuwa vigumu sana kwangu na hata kwake pia, kwa sababu ni gharama. Inakubidi kweli, ni big challenge kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu aliwezesha kasoma salama, akafanya mitihani zake, alipita salama. Hiyo namshukuru Mungu sana. Na tena kwa wadogo zake nao kwenye weko, namshukuru Mungu, weko sawa, ya wanaendelea wako vizuri, na Mungu atazidi tu kutulinda.
Amen.
Ingine tena namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu wenye kwa huko Afrika, wako maisha inaendelea kama kawaida, magonjwa yako hapa na pale, lakini Mungu anazidi kuwalinda na tunaongea kama kawaida. Na ingine namshukuru Mungu kuhusu bibi wa kaka yangu ni mgonjwa depuis 2024 mpaka hivi, lakini Mungu anamwezesha na anakuwa salama kuliko jinsi alikuwa mbele. Maombi yenye walikuwa wanafanya inasaidia, Mungu akamwezesha anafika 2026 kwako. Mungu asante sana.
Amen.
Na kingine napenda tu kusema kwamba mimi ni mwanadamu, ningependa kuomba msamaha sana mbele ya kanisa, kwa kanisa lote mzima, kwa sababu mimi ni mwanadamu, naweza kuwa nimewakwaza kwa moja au lingine, kanisamehe. Mimi ni mwanadamu. Kufuatana na kazi ya ushemasi, kuna mali labda ninaweza nilikukosea mkuongea kwangu, kukuelekeza, kwa kweli mtanisamehe, mimi ni mwanadamu na mimi nazidi kuwasamehe kwa sababu kuna vikwazo ambayo napitia sometimes.
Mm. Yes.
Hiyo namuomba Mungu anipe nguvu sana na hekima na busara, kwa sababu ni kazi ngumu sometimes.
Amen. Mm.
Kama inafikia kwa kuongoza mtu, ikala pale, ikala pale, usikale hapa, watu wanakuangalia tu kama hawajali hiyo.
Mm.
Lakini kwa kweli hii mwaka tafadhali tushirikiane.
Ndio.
Na nikisema nakumbuka tena pastor alihubiri anasema hivi, hata msidharau mtu yoyote. Kwa sababu ya nini? Tunatembea ni kwa neema ya Mungu. Hata kama jinsi nilivyo, neno nikisema please muifuate.
Yes. Amen.
Na nikisema please muikale kiti cha mbele mnifuate please.
Amen. Amen. Amen.
Usiweke kule nyuma kule, huko nyuma huko please. I'm begging you please. Mwanze kufuata kwa sheria kidogo tu. Nikiwaambia please wandugu msogee huku mbele mnifuate kidogo. Na kwa wale wenye hawana hapa please mwanze kuambiana. Ukiona mwenzako anaangalia kule nyuma mwambie please, shemasi alisema tuanze kunani kujaza viti ya mbele.
Amen.
Tafadhali hiyo itakuwa rahisi sana.
Amen.
Na tuongee hata kwa neno, last week kulikuwa mtu mwenye nilisikia kudharauliwa sana. Yaani nikamwambia, nikamwelekeza kale fasi. Alikia kunibenga akaniangalia yulu na chini. I'm like, okay, that's fine.
Mm.
Hakuna shida. Tuko hapa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, si ya kazi ya mtu. Tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kumtumikia Mungu. Na naomba Mungu sana nipe nguvu kwa hilo, hekima tu, kwa sababu hiyo ndio itanisaidia katika huu mwaka huu.
Amen. Ndio. Mm.
Ila nitakuwa very strict about it.
Yes. Yes.
Serious, serious kabisa.
Amen.
Sitaogopa wewe ni nani.
Mm.
Ukikala kwenye haustahili kuikala, nakwambia please pita kwenye unapaswa kuikala.
Amen.
Kama najua naikalaka hapa, please hii kiti hiki kianza kuikala, mwanze kupita kumbe. Utanisikia uko wazi.
Amen.
Sogea please tafadhali. Kama naongea mbaya mtanisamehe sana kwa sababu ni kitu kilikuwa kinaniuma sana.
Ndio. Amen.
Ya leo ndio nilipenda Nashukuru Mungu sana, nimetoa nani yangu online. Asante.
Mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini watu wako kama kabisa kwa sababu hawataki. Niseme tu kwanza pongezi kwa Mama Sara. Mungu akubariki sana kwa maneno ambayo umesema. Unajua kanisa, kiongozi ambaye tuna kiongozi hapa ni yule shemasi yule. Tunatakiwa kumheshimu na kumsikiliza. Na nataka nimpe uhuru. Wakati wowote ukitembea kwa kanisa ukiona mtu anafanya kelele, wewe mwambie kwa sauti tu unafanya kelele, ili sisi sote kanisa kwanza simame hivi sasa, alafu tutamwangalia hivi, hatafanya kelele siku nyingine. Na kama ukikuta mtu anachezea simu, chukua simu. Ichukue tu. Uichukue hata kama itaenda kwa baraza ya kanisa ataichukua wiki kesho sawa. Labda ataenda kununua nyingine, atanunua wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Nataka vijana wapite hapo wamshukuru Mungu.
Amen.
Vijana wapite hapo, msio mnaangalia angalia tu. Miujiza inatembea na maneno ya mtu anatoa kwa kinywa.
Amen.
Amen. Mimi na focus sana na vijana kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka vijana wapite hapa washukuru Mungu mmoja baada ya mwingine. Ndio tutaangalia matunda ya kanisa wiki kesho hapa.
Amen.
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 Kwa hiyo mimi nitashukuru baadaye. Nilikuwa nimesimama kushukuru kwa sababu vijana wameanza, acha niwache.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hakika leo ni siku ya kushukuru Mungu kwa sababu ukiona jinsi siku ziko zinaenda, kama kikucha unapasha kumshukuru Mungu. Kusemesha kweli, mimi ilikuwa juzi, si ilikuwa siku ya ngapi? Ilikuwa siku ya tatu. Juzi ilikuwa siku ya tano. Ilikuwa juzi siku ya tano. Nilikuwa nikitembea kwenye hiyo kata ya Annandale. Yaani pale unajua Annandale iko tu taratibu, gari inaenda kwa mwendo tu ya kawaida, sikuwa na mwendo wa kasa, ilikuwa tu mwendo mdogo. Lakini cha ajabu niliona kumbe hivi vimakangaru havina akili. Yaani ilijitokeza kangaru ilijitokeza, mimi nashimamisha gari kusudi nisiigongi, yenyewe ikakuja ikafata gari kwa sababu mataa yalikuwa yanawaka, ikakuja ikajipiga yani kwenye gari yangu. Yani kama ukitafanya ajali wewe unaweza ukaikwepa. Mimi nilikwepa kwa sababu nimeiona, lakini nikajaribu nikashimamisha gari, lakini yenyewe tena ilikuwa kubwa kabisa. Yenyewe kwa sababu ya mwangaza ikafata tu gari ikajipiga. Na sasa hivi ukiangalia gari yangu unaweza wasema niligonga nyumba, lakini ilikuwa ni kangaroo yenyewe. Sema amen.
Amen.
Sasa ndio maana kama kila jambo yote ikitokea unapaswa kushukuru Mungu, kwa sababu ingekuwa sikujali niende kwa mwendo mkubwa, saa nyingine na mimi gari ingepinduka.
Lakini niliona nikataratibu, sikukuwa na mwendo wa mkubwa, pole pole. Lakini ile ajali sikuikwepa, yenyewe ikanifuata, ikafikia kufanya ile ajali. Lakini mimi nashukuru Mungu haikufa, na mimi sikutoka asio kwa wepesi, nikaiacha, nikasubiri dakika 5, ikaondoka yenyewe ikaenda. Sasa ilienda na mimi nikafika naendelea na safari yangu. Sema amen.
Amen.
Sasa kwa muda huu na mimi nitashukuru Mungu kwa nyimbo kadogo.
Ndio.
Mara mingi nazoea kushukuru Mungu kwa nyimbo za kucheza, za kuruka, lakini hii nyimbo ni nyimbo ya adoration.
Yes.
Unatulia tu, unaomba Mungu ndani ndani. Sema
Amen.
maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajua namna ya kumshukuru Mungu siku ya leo, ina maana wewe Mungu hajakufungulia. Mimi naenda kumshukuru Mungu leo hii na kwanza tukianza hii ibada ilikuwa Jumaa Alhamisi. Tukafika hapa na mchungaji, ilikuwa vita vika. Hapo kulikuwa maji ya ajabu. Leo kulikuwa maji hapo. Maji yalikuwa mengi kuzidi jinsi tulivyoona leo. Jina Bwana libarikiwe sana. Tulikuwa na shauku ya kuja ili tuje kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Lakini unapewa hii fursa hapa ya kumshukuru Mungu, usijue watu wanang'ang'ania kuviti. Pole sana. Hamjajua una kitu kidogo tu, Kama vile punje maisha yako kama vile sio gisi pia pine ya gari inakuwaka, ukitoa tu ile pepeto pale puf, nasikia tu na basi maisha pale kidogo tu, haina hata sekunde 5. Alafu lazima umshukuru Mungu kwa kuona umefanya siku 365 ukiwa na uhai. Siku 365 ndio siku za mwaka ukiwa na uhai, lazima umshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Siku 365 ukitembea unakanyaga udongo. Unajua wangapi ambao wameingia kwenye udongo hawapo tena, lakini wewe ambao unadunda kwenye juu ya udongo lazima umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naenda kumshukuru Mungu sababu mimi na familia yangu tukiwa wazima, kwa kweli Mungu amenibariki sana. Nilipofika hapa sikujua kama tutapata sehemu ya kuabudu Mungu, lakini naendelea kumshukuru Mungu sababu tumekuta hapa kwa watumishi wa Mungu na tunaendelea kumwabudu Mungu. Hicho ni kitu cha ajabu ambacho lazima nimshukuru Mungu kwa hicho, sababu nilipoona makanisa ya huko kwenye mitandao nilianza kuogopa mengi sana tu. Nikiangalia kwenye mtandao, nilikuwa na simu hizi kubwa pale Afrika, kaangalia kwenye mitandao kwa watu wanavyoabudu huku, unaona watu wanaabudu uchi. Nikasema Mungu wangu, mimi sitaki niende kuabudu sehemu kama hizo. Na kwa kweli watu ambao tulianza nao process za kuja huku nchi za Ulaya wote wakaenda Marekani, wote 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 wakaenda Marekani. Tukabaki sisi na familia yangu tu. Labda tulikuwa tunafikiri labda Mungu anatuchukia, kumbe Mungu alikuwa na mpango tuje kuabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa na mpango tuje kuabudu hapa. Sababu ndugu zangu wote ambao tulianza nao process ilikuwa 2015, 2015. Familia yangu ikaitwa kwenye process za kuja nchi za Ulaya, lakini nikafika hapa 2000 combien? 23, miaka ngapi hiyo? Karibia miaka 8 kusubiria kuja huku. Ina maana Mungu alikuwa na mpango ya sisi tusitoke kwenye imani letu, tuendelee kusimama katika imani na tuendelee kumwabudu Mungu katika imani. Hicho ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana, sababu mpaka leo watu ama familia yangu inasimama katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli sina mengi ya kusema, ni hayo tu, na ni mengi ambayo naweza nikaongee, naweza nikakesha hapa mpaka kunakucha niko naongea. Kwa sababu ya nini? Najua kitu ambacho Mungu anaendelea kututendea, anaendelea kutupigania katika mambo mengi ambayo hatungeyaweza peke yetu, lakini Mungu mwenyewe anakuwa upande wetu kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi na familia tukiwa wazima, hata walio huko Kongo wote tuliona wanakimbia vita, hatukupoteza mtu, sababu watu wanakimbia kwenye mazingira ambayo nikikwambia utaanza kulia. Mazingira ya watu wanapigwa na mvua kwenye kwa familia zetu kule milimani, watu wanakuwa sehemu ambazo ukikwambia utashangaa, lakini mpaka leo tunajua kwamba Mungu anakuwa upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Asante.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nasimama kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo kutendea familia yangu vile vile kwa mwaka mzima uliopita wa 2025 kuingia 2026 si jambo kawaida, jambo la kushukuru Mungu. Kwa sababu familia yangu walikuwa wagonjwa kule, lakini Mungu amesaidia wamekuwa afadhali. Na nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunitendea na kunipigania kwa kila jambo. Na Bwana awabariki.
Amen.
Mwaka uliopita niliona mkono wa Mungu, ingalau shetani alijiinua kwenye namna yote ile, lakini namshukuru Mungu sana, nilishinda na nikafika hii mwaka. Nitaomba sana viongozi, mtuombee sisi vijana sana. Muda mwingine mnaweza mkaona tunatereza kidogo, lakini tunaomba sana ushauri wenu kwa vijana wa kike sana. Ushauri wenu ni wa maana sana. Hata pale mnapotuangalia mnatukaripia, tunaogopa tukiwaona tunataka fanya hivi, tunaogopa, tunarudia tena kwenye line. Msichoki. Muda mwingine mnatushauria, muda mwingine tunasirika, wewe mnatushauria, lakini kumwisho tunakaa chini tunasema hii ndio njia ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kinaweza sema tu hii mwaka yetu tunaingia hii, mama zetu msichoke, pale kwa tunavala mbaya mtuambie tu hapa unavala mbaya. Ingawa muda mwingine tunasirika na mnaona kweli tunasirika, muda mwingine nitasema mimi simtenshi simsalimie, lakini kumwisho tena tunasimama na tunaenda. Msichoke kutushauria mama yetu, baba yetu, msichoke kushauria vijana wetu wa kike na wa kiume. Mama yetu walishauriwa, ndio maana wako hivi, na sio na sisi ndio maana wanatushauria, na sisi kesho na sisi tutashauria wengine pia, kutuombea sana tena sana. Ba vijana wa kike wa kiume, mtuombee kwa sababu hii nchi zetu tunakuya hii, maendeleo ni ya mingi sana tena sana. Bila mkono wa Mungu, bila kuomba hatuwezi tukaweza. Amen.
Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Hata mavazi.
Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Vijana oye!
Oh, yes.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ningali hai. Na cha pili namshukuru Mwenyezi Mungu japokuwa nimepita katika majaribu mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alibaki na mimi kunishika mkono.
Amen.
Na dada sema si kwa neema yangu ama kwa sababu ya pumzi yangu,
Ndio.
bali ni neema ya Mwenyezi Mungu kanijalia. Sikusema ati kwa sababu nilicheza hapa, nilikumbuka ni mangapi nilikuwa nadhani nilipitia ndani.
Amen.
Kikweli naweza sema kwanza nifike hapa, nilikuwa nishasema mimi kucheza tena, na kama tunacheza ni ile ya kujiachia tu ya na sisemi ati oh, mnafika mnakataa kuchezea Mungu, ni ile tu ya kutoa viatu wasituseme.
Ya heshima. Amen.
Lakini leo nikasema hapana, tumepita majaribu mengi. Kuna vijana kama sisi tulikuwa nao, tunacheza nao, lakini sasa hivi wako wapi? Vijana, kumbuka Mungu. Kumbuka Mungu ngali hai. Ningependa vijana wote tusimame tuje kuimba tumchezee Mungu.
Amen.
Mwenye anajua ni kijana na hajaoa na hajazaa, kuja huku.
Na hajaolewa.
Si kwa sababu nimeita vijana mfikirie ni wanaume peke yake, na nyinyi wanawake mko vijana.
Amen. Amen.
Eritie, haujaoa. Hosea, haujaoa.
Amen. Sami.
Hosea, hata kama umevaa suti, mchungaji hajavaa suti, bado uko kijana tu.
Ndio. Amen.
Amen, amen.
Vijana.
Amen.
Nilimaliza shule high school ilikuwa ni mwaka 2021. Ijapokuwa nilianguka subject moja, niliumia sana.
Amen.
Ikanistopisha nisiingie uni, nikachukia masomo sana.
Amen.
2022 nikajaribu kuingia TAFE nikaacha kwa sababu ya hasira ilikuwa ni nyingi. Lakini 2003 ilipofika nikaingia nikamaliza, na pia nilipo apply kuingia uni wamenikubalia mwaka huu na nashukuru.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Yesu ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu huwa ananishangaza kila wakati sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu huwa ananishangaza kila wakati. Maana kila wakati anafika kwangu ananiambia 1 2 3. Ananiambia 1 2 3. Nashangaa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mama Sara njoo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namsimamisha huyu dada, lakini ni mama wa watoto.
Ndio.
Sivyo eh?
Ndio.
Mie upande wangu huwa namheshimu sana na pia ninamuogopa. Kinachosababisha nimuogope ni nini? Hana elimu kunizidi. Amen.
Amen.
Lakini cha ajabu yeye ana elimu kunizidi, ananiita mama. Amen.
Amen.
Nasema huyu Mungu naye kumbe ananiinua katikati ya wasomi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini pia namheshimu. Anakomalisha watoto akiwa peke yake.
Ndio.
Alafu utasikia mtoto wangu yuko uni anasoma. Unamwangalia ni yeye anapambana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anapambana usiku na mchana.
Mchana.
Alafu kufika hapa alipopewa huduma hakusita. Na yeye ni msomi. Kuna wasomi ambao tuliwapa hii huduma ya ushemasi wakakimbia mpaka kanisa. Wasomi.
Ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba. Mkono wa Mungu ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umetubeba, umetubeba, ni mkono wa Mungu.
Wewe ni wa mwisho. Okay.
50. Mimi na nyumba yangu tutalipa zenye zimebaki.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mkono wa Mungu. Amen. Ndio Pentekoste hii. Niombe muda huu, wewe ambaye umeshukuru hapa, wewe ambaye umetoa hapa, usimame mahali ulipo. Usimame mahali ulipo. Kuna mwingine? Okay.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu kweli ana mambo makubwa ambayo huwa anamtendea mtu kwa wakati wake. Kwa sababu kipindi kweli kimepita cha watu kushukuru Mungu, lakini mimi bado kashauku bado kapo.
Ndio.
Kwa sababu nimetoka Kenze nimefika hapa, ni mkono wa Mungu kweli.
Amen.
Na leo nilikuwa naenda kuchukua watoto wa pasta, lakini cha ajabu nifika njiani gari ikaniandikia 4WD, maana yake breki za mbele zinajishika zenyewe. Nikasema ningekuwa highway ningekuwa hapo hapo nadhani ningefariki. Lakini kwa upendo wa Mungu imeenda kunishikia wakati naenda kupiga kona, yani maana yake nimepunguza mwendo. Na hapo ndo ikakuja kufika. Nikamwambia dogo, gari imeharibika. Dogo akasema tutafanyaje sasa hapa? Na hapa hivi hawezi kutembea. Nikamwambia subiri kwanza, tusimamishe, alafu mkono wa Mungu utafanya kazi.
Amen.
Amen.
Na kweli kusimamisha, kuzimisha tena kuwasha, vitu vikakaa vizuri, tukatembeza gari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli sio kwa mkono wangu na sio kwa uwepo wangu mimi mwenyewe, lakini kwa neema ya Mungu.
Amen.
Na mimi kwa mama nakutolea 50.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Inua mkono wako, tunataka tuombee sadaka hii. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa wewe uliyejisikia ya kwamba tutatenda kazi hii, sio deni. Amen. Sio deni ya kwamba tuanze kudaiana mimi na wewe.
Amen.
Sijakukopesha kitu. Amen.
Amen.
Sijakukopesha kitu na sio deni. Kwa neema ya Mungu, kwa huruma za Mungu, leo tuko dimanche. Tuhakikishe dimanche ambayo inakuja imeisha, tunampa mahali pale.
Ndio.
Amen.
Amen.
Dimanche hii ambayo inakuja, nikasema dimanche, wengine wanaita Sunday. Siku ya Mungu ambayo inakuja, tuhakikishe kila mmoja amezileta mahali hapa.
Amen.
Hatutafika kwenye nyumba yako na wala sitakupigia simu, maana mambo hii ni ya Mungu peke yake. Amen.
Amen.
Inua mkono wako wa kulia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimesimama kuliinua jina lako Mungu. Wewe ndiwe Mungu, kamanda wa vita. Wewe ndiwe Mungu, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu wa walio hai, Mungu wa watu wako. Jehova Shama, Jehova Yire, Mungu wangu uliyeniita. Nasema asante kwa neema hii. Nasema asante kwa kibali hiki. Mida hii na saa kama na hizi tena, waona wana wako wamekumbuka makuu, wamekumbuka rehema, wamekumbuka jinsi ulivyowaita, wamekumbuka jinsi unavyowalinda, jinsi unavyowalinda katika ajali, jinsi unavyowalinda katika maisha yao, jinsi unavyowalinda. Maana kuna wengi waliozaliwa na wao hawapo tena, lakini wakakumbuka kwa neema yako umewatendea Nacho wengine wameahidi. Yesu Kristo wa Nazareti, uwakumbuke kila mmoja na jina lake unalijua, kila mmoja na mahali anapotafutia, kila mmoja na tegemeo anayokwenda kulitegemea. Bwana, ukatende jambo mwaka huu, ukafanye jambo mwaka huu kupitia hii kidogo. Mungu, ukafanye jambo mwaka huu, ili wiki itakayokuja waje na shukrani nyingine. Uko mwema, utatenda kwa uaminifu. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutia. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wetu umekwenda. Wangapi wameona muda umekwenda? Wangapi?
Saa 12 na kosa.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi ni muda wa kusikiliza matangazo. Karibu kwa matangazo. Na Mungu akubariki.